Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kila mwanadamu anapitia changamoto. Hakuna mwanadamu ambaye amekuwa immune from challenges. Kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine atakutana na changamoto. Kuna nyakati utakatishwa tamaa. Kuna nyakati utavunjwa moyo hata na watu ambao hukuwatarajia kabisa. Kuna nyakati ambazo utaumizwa na hali zinazokuzunguka. Sasa hayo yote huwa yanatuumiza. Yanatuumiza na yanatuletea maumivu kwa namna moja au nyingine. Na kama wanadamu ni rahisi sana wakati mwingine tukabaki na maumivu hayo ya moyo, tukabaki na maumivu hayo ya nafsi. Ni rahisi sana pia tukabaki tumeyashikilia hayo maumivu kwenye akili zetu. Na tukiyashikilia hivyo mambo kama hayo ndani mwetu, wakati mwingine tunajikuta hata kila tunapoamka asubuhi, jambo la kwanza kuliwaza ni hilo tu. Kwa nini? Kwa sababu limechukua attention kubwa ndani yako. Sasa ni wazi kuwa hali kama hiyo sio nzuri wakati mwingine. Hatujui, wakati mwingine huwa hatujui jinsi inavyotuathiri, wakati mwingine huwa hatujui jinsi inavyoharibu mitazamo yetu, wakati mwingine huwa hatujui inavyotuondolea ile nguvu ya ndani. Wakati mwingine huwa hatujui jinsi inavyozuia hata ubunifu wetu tu. Sasa kama unataka kusonga mbele, kama unataka kupiga hatua yoyote ile kwenye jambo lolote ile, ni lazima ujifunze jambo hili muhimu, sanaa ya kuachilia mambo. Ni lazima ujifunze kuachilia mambo, ni muhimu sana. Ni lazima ujifunze. Yesu alituambia katika Injili ya Luka ile sura ya 17 mstari wa kwanza kwamba majaribu au vikwazo havina budi kuja. Manake ni lazima vije, ni lazima vije. Hakusema kwamba vinaweza kuja. Hakusema kwamba ukiwa mzuri hakuna atakaye kutendea vibaya. Yesu hakusema hivyo. Hakusema kwamba ukiwa mpole kila wakati basi hakuna atakaye kutendea mabaya. Hakusema hivyo. Yesu hakusema kwamba ukiwa mwema utapendwa na kila mtu. Hakusema hivyo. Hakusema kwamba ukiwa mcha Mungu basi mambo yatakuwa rahisi tu. Yesu hajasema hivyo. Ametuhakikishia kwamba vikwazo lazima vitakuja. Vitakuja kwa namna gani au vitakuja kwa wakati gani? Mimi sijui, ila ninachojua ni lazima vitakuja. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa kukatishwa tamaa kutakuja, ndio maana yake. Kusalitiwa kutakuja, ndio maana yake. Mambo yasiyo ya haki yatakuja, ndio maana yake. Kwa bahati mbaya, vikwazo hivi huwa vinatusababishia maumivu. Hivi vikwazo huwa vinatusababishia mateso pia, ni sehemu yake. Kwa hiyo jinsi unavyoshughulika na haya maumivu na kushinda hivi vikwazo daima itaamua whether you move forward na kuona mambo mapya ambayo Mungu amekuandalia, au utabaki hapo hapo ulipo, utakwama hapo hapo ulipo. Kwa hiyo namna unavyoshughulikia ni muhimu sana. Mtakatifu Agustino aliwahi kuzungumza akasema, furaha ya kweli inapatikana tu pale ambapo tunarudi kwa Mungu na kuachia mizigo yetu ya dhambi na kuachia machungu yetu, kuacha machungu yetu. Hapo tunapata furaha ya kweli. Unajua kuna methali moja huwa inasema, huwa ninaipenda kidogo. Inasema, usipoponya majeraha yako ya ndani, usipoponya maumivu yako ya ndani, basi kuna hatari ukamwaga damu za watu wengi sana ambao hawakuhusika kabisa na maumivu yako hayo. Sasa kuna watu leo wengi sana wanaishi wakiwa na majeraha ya jinsi walivyolelewa pia. Kuna watu wanaishi wakiwa na majeraha ya kuachwa na wenzi wao, wengine wakiwa na majeraha ya kusalitiwa na ndugu zao wa kuzaliwa. Kuna wengine wanaishi leo wakiwa na majeraha ya kutelekezwa na waume zao, ya kutelekezwa na wake zao. Kuna wengine wanaishi na maumivu ya kutelekezwa na watoto wao. Wengine wanaishi na maumivu ya kuumizwa na wachungaji wao. Wengine wanaishi na maumivu ya kuumizwa na viongozi wao wa serikali na serikali zao. Wengine wanaishi na maumivu ya kuumizwa na business partners wao. Wengine wanaishi na maumivu ya kuumizwa na marafiki zao.
Wengine wanaishi na maumivu ya kuumizwa hata na wanajumuiya wao wenzao, wanajumuiya wenzao. Sasa ukweli ni kwamba tusipojifunza kuachilia haya mambo, tusipojifunza kuachilia, ni rahisi sana tukajikuta tuna replay over and over in our mind. Kwa hiyo ni rahisi sana tukajikuta kila saa tunatumia muda mrefu na muda mwingi sana kuyafikiria na kuyawaza, muda mwingi sana. Kwa hiyo ni rahisi tukajikuta pia tunazungumza wenyewe. Hujawahi kukutana na mtu ambaye anatembea, anaongea peke yake barabarani. Sasa moja ya madhara makubwa sana ya maumivu haya kwa kweli huwa yanaharibu mahusiano yetu mazuri, yanatuletea kutokuamini mtu au kutokuamini mazingira yaliyotupelekea sisi kuingia kwenye matatizo au kwenye maumivu ya namna hiyo au tulionayo. Sasa katika hali ya namna hiyo, Mungu anapoleta mtu mpya maishani mwako, kama uliumizwa kwenye mahusiano kwa mfano, Mungu anapoleta mtu mpya maishani mwako, hata kama ni mzuri kiasi gani, daima utakuwa na wasiwasi. Hata kama ni mwaminifu kiasi gani, daima utakuwa na wasiwasi fulani. Wengi waliokutana na hali hizi wanajua kuwa ndani yao huwa inazaliwa hali ya kujiona kuwa wao sio wa thamani tena. Inazaliwa hali ya kujiona wao si wa pekee tena. Wanajiona sio bora tena. Kwa maneno mengine, wanajikataa, wanajidharau, wanajikuta kuishi wakiwa na hasira, labda wakiwa wakali hata bila sababu za msingi. Sasa tusipojifunza kuachilia mambo, majeraha haya yana tabia ya kukuzuia kila unapokwenda. Yanapunguza spidi yako ya kusonga mbele. Huwezi kufikia pale unapotaka kufika kwa muda ule na kwa spidi ile. Madhara ya kutokuachilia ni kwamba kwa mfano, kama bado una maumivu kwa mfano ya kupoteza kazi katika kampuni hii, kuna hatari ukaenda na maumivu hayo hayo kwenye kampuni nyingine. Kama bado una maumivu ya kuumizwa kwenye ndoa ya kwanza, labda mwenzako alifariki au ndoa hiyo ilivunjwa, kama bado una maumivu hayo, kuna hatari ukaingia kwenye ndoa ya pili na maumivu hayo hayo. Kama bado una maumivu ya mahusiano ya kwanza, kuna hatari ukaingia na maumivu hayo hayo kwenye mahusiano ya pili, mengine au mapya. Kama bado una maumivu ya bosi wako wa kwanza, kuna hatari ukaingia na maumivu hayo hayo kwa bosi wako wa pili. Kwa hiyo ukikimbia, kwa mfano, ukikimbia kanisa moja kwa sababu ya majeraha uliopata, ukikimbia parokia moja kwa sababu ya majeraha uliopata, ukaacha kuyashughulikia, kuna hatari ya kuingia na maumivu hayo hayo kwenye kanisa lingine au kwenye parokia nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu, kumbuka kwamba kuna uhuru mkubwa sana pale unapoamua kuachilia mambo. Kuna uhuru mkubwa sana. Kuna amani kubwa sana unayoipata unapoamua kuachilia mambo. Kuna utulivu mkubwa sana unaopata ukiamua kuachilia mambo. Inawezekana ni kweli kwamba haikuwa haki ulivyotendewa, labda ulitendewa pasipo haki, lakini kuna hasara sana ukitunza maumivu hayo kuliko ukiyaachia. Kuna hasara ukiyatunza. Unajua, unapoyaachia unampa Mungu nafasi ya kukutetea. Acha yeye ashughulike na hao waliokutendea hayo. Sio kazi yako kulipa kisasi kwao. Kumbuka, wamekuumiza mara moja, wamekuumiza mara moja. Usiruhusu waendelee kukuumiza kwa kushikilia maumivu hayo. Kuna watu wamemweka Mungu moyoni mwao, sio kama Bwana wao, sio kama Mungu wao, lakini wamemfunga Mungu kwenye jela za mioyo yao. Nimekutana na watu kama hao, wamemfunga Mungu kwenye jela za mioyo yao. Watu wameona kwamba Mungu amewaumiza. Kuna watu wameona Mungu hakuwatendea haki. Kuna watu wameona Mungu hakuwasikiliza sala zao, hakuwasikiliza walivyotaka. Wameona labda Mungu kwa nini ameruhusu magumu yaje kwenye maisha yao. Inawezekana umempoteza mpendwa wako, labda amefariki, Ni kweli, ni afya kabisa kuomboleza na kuhuzunika, lakini huwezi kushikilia maumivu hayo milele. Huwezi kushikilia maumivu hayo kila siku. Tunapoendelea kuishi kwenye maumivu, kwenye maombolezo, kwenye maumivu ya namna hiyo moyoni muda mrefu, hiyo hali itazuia milango mipya kufunguka, itazuia fursa mpya kufunguka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kuachilia, kuachilia ili uweze kupona, ili uweze kuona fursa mpya zikifunguka maisha yako. Labda nikukumbushe tu kitu kimoja hiki. Kumbuka, maumivu ya ndani, majeraha ya ndani huwa yana tabia ya kupofusha. Tunashindwa kuona fursa kwa watu wengine, tunashindwa kuona mazuri kwa watu wengine, tunashindwa kuona mahusiano mapya, tunashindwa kuona opportunities zinazofunguka kwa ajili yetu. Kwa nini hayo maumivu yanatupofusha? Mtakatifu Teresa wa Avila aliwahi kusema kwamba moyo uliojaa uchungu hauwezi kuwa makazi ya Mungu. Hauwezi kuwa makazi ya Mungu. Kwa ndugu yangu, leo hii chagua kuachilia. Chagua kuachilia ili upate amani. Ni vigumu, lakini ni hatua ya kwanza ya kuendelea, ya kuelekea kwenye uponyaji. Ni hatua muhimu ya kuelekea kwenye uponyaji, ya kuelekea kwenye kufunguliwa. Mungu yupo pamoja nawe katika safari hii. Usikate tamaa. Mungu Mwenyezi akubariki na kukutunza. Kama ni mara yako ya kwanza umetazama video hii za AMKA ULE, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika kama unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kuwa wa kwanza kupata mafundisho haya. Lakini pia ninashukuru kama unaona huu ujumbe ni wa muhimu, unaweza kushare kwa rafiki, ndugu, jamaa na marafiki, nao wapate ujumbe huu. Mungu akubariki na kukutunza.